Mimi naitwa kwa majina GUILLAIN KIKWIRE Karangwa, niko président fédéral wa chama cha Ensemble, mais hapa nilikuja kuwakilisha camarade le secrétaire général wa chama Dieudonné Bolongetenge Balea mwenye anaziwilika mkoani Bukavu.
Unapatikana kunako uwanja wa Umoja, mechi ilikuwa napigwa, ilikuwa ni katika malengo gani?
Lengo kubwa la mechi hii ni kutia umoja kama tunasema Faransa, cohésion nationale, donc sens ya cohésion na unité ya Wakongomani ndio objectif kubwa yenye President Moise wetu kiongozi wa chama huwa anatuhimiza tutembee mwile njia, na ndio kama na mechi hii kwa ujio wa kiongozi wetu katibu wa chama akaona vema kwa ile nia ya kufanya cohésion tu préparer le match de gala à l'occasion de son arrivée. Donc kiini kubwa cha mechi hii ni cohésion nationale na unité ya Wakongomani mkumpokea kiongozi wetu wa chama mwenye alikuwa anaandaliwa kufika leo, lakini kaziwilika mjini Bukavu.
Kutimu nyingi ambazo zinapatikana mjini Uvira, ni vigezo gani ambavyo mmevitumia ili mchague tu timu ya Munyago na timu ya FC Vivi?
Vigezo hapakuwa kigezo yote isipokuwa tuliwaona baadhi ya timu mbalimbali tuliongea nazo, zile zilikuwa tayari. Munyago akaonekana kama yuko tayari, sababu haikuwa rahisi, ilikuwa ni siku tatu nne tu tulipoona kama tuwazungumzie ujio wa kiongozi wetu, nao wakaona vema kutunga mkono ili kucheza mechi hiyo. Hapakuwa vigezo vyote isipokuwa tulichagua na tukaongea nao wale walikuwa tayari, tukawapatia ile mazungumzo kama tuna kidogo tuwapatia kwa niaba ya kuwaunga mkono na kuunga mpira kama gisi kiongozi wetu ni sportif Mkongo nzima anajulikana, na niyo ile nia yenye iko nayo na kuunga mkono vijana ili kesho wapate kujitambua na kujiendekeza maisha yao katika michezo.
Na kama iko siri ile kidogo ambayo imeandaliwa kwa ajili yao, eske inaweza fahamika?
Sio siri hapana, kweli ni kidogo lakini naunga mkono. Ni kidogo ilikuwa naandaliwa dala 300 kwa mshindi, na baadaye wakazungumza ni ile ndio tulitoa.
Mumeevaluer haya activité ya leo, eske imekuwa nzuri wama imeboronga ngambo moja?
Upande wetu ni nzuri zaidi sababu watu kwanza walikubali aliko, na katika uwanja hapakukuwa wa kuvunjika wa kuumia. Fair play ilikamata kiasi kikubwa na njio kimetunga mkono kutupatia courage hata mara nyingine tena kupitia katika njia hii.
Ujumbe wako kwa watu wa Ensemble pia mafans ambao wamejikuta kunako uwanja wa Umoja kwa siku ya leo.
Ujumbe ni kwamba kwanza nisema shukurani kwa wao kukubali aliko na kuja kuhudhuria mpira na kutaka kumuona kiongozi ili wabadili naye mambo ya siasa ya nchi, lakini ubovu wa bahati gisi kaziwilika kwetu. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa wakaji wote wa Uvira ukubali aliko, na tunaunga mkono kamati iliandaa mchuani hii na viongozi wenye waliandaa mchuani wote tunaunga mkono. Tunasema kwamba tuko pamoja nao na wazidi kutunga mkono chama kitawatupilia na kiko nyuma yao.
Tunakushukuru.
Merci.